Wajiamini, inawezekana ikawa ni siku yao wakapata matokeo. Popote pale unaweza ukapata matokeo, haijalishi unaenda kucheza wapi.
Simba unaionaje bwana?
Simba siwezi kuizungumzia kwa sababu sio timu yangu, ila jinsi ambavyo ninavyoiona, naiona at least inabadilika badilika kadri siku zinavyozidi kwenda.
Simba anasema nyinyi mnawaogopa, ndio maana mnakimbia kimbia, mnatoroka Benjamin Mkapa, ndio maana mnakimbilia visiwani Zanzibar. Ndio Simba mashabiki wao wanavyotamba na kuzungumza.
Sasa sisi tuwakimbie kwa lipi? Mtu umempiga mara sita hapo Benjamin Mkapa hapo tumeshapiga mara kibao. Sasa tambani tumuogope kwanza kwa lipi? Tumkimbie kwa lipi? Sisi ndo tumeamua, ndo tumeona kwa bwana mechi yetu twende ikacheze Zanzibar, New Amani Zanzibar. Kuna tatizo na yeye, itafika zamu yake, mechi yake ikiwa nyumbani ataamua, akiamua kutupeleka hata complex hapo nani wapi hapo KMC au kule Isamulo, sisi tutakwenda, tutamfuata yeye, ndo mwenyeji. Popote pale akisema twende Mwanza tutaenda. Unaona, kwa sababu sie mwenyeji anakuwa. Lakini kwa saizi hatuache, yani manake sisi ndio tunaamua sasa manake wapi tukakipige. Yani inawezekana leo hii tukaamka tukasema hata Town pale tunaweza tukakipiga.
Kwa hiyo nyinyi ndo mnaamua kwamba mchezo ucheze wapi.
Na kanuni si inaturuhusu, kanuni inaturuhusu. Kwa hiyo kama kanuni hatujavunja kanuni ya aina yoyote, basi wao waje tu, wao si wageni bwana, wao waje, wala wasio na wasiwasi, waje. Na sisi tumewaandalia kifurushi kizuri tu.
Kifurushi gani cha ambacho mmeandalia Simba?
Tumeandalia kifurushi cha wiki bwana, yani manake asipate tabu, manake sijui mara mtandao hamna, mara sijui hamna salio. Kifurushi cha wiki wajiandae, yani kweli kisaikolojia.
Bwana, katika mchezo huo endapo mambo yakawa mabaya kwenu mkafungwa nyinyi Young Africans na Simba kupata ushindi, hali itakuwaje?
Nasema hali itakuwa mbaya sana kwa upande wetu. Huo lazima manake niongee ukweli. Kwa sababu itakuwa manake ni maumivu makubwa, hatujazoea kufungwa. Ushaelewa? Yani unajua manake yani mtu umezoea tu unampiga unampiga, akija akikupiga wewe, unajua kile kilio chake kinakuwa kilio kikubwa sana. Yani sasa kama vile yani umbo manake kama vile manake ni umempiga tu na juu yani kidogo anavyobweka mpaka nyumbani kwake. Ndio sasa ndio itakuwa sisi yani mashabiki wa Yanga. Yatakuwa ni maumivu makubwa, tutaumia sana kuliko Simba
Kuliko Simba Manake Simba akifungwa sio story.
akifungwa. Simba akifungwa sio story. Kashazoea, kashakuwa sugu sasa utakuwa na story gani? Kashazoea. Yaani Simba saizi, yaani kwanza mimi ningekuwa kama ndo shabiki wa Simba, mimi yani hiyo mechi wala hata nisingeihofia. Hiyo mechi ningeingia manake kwa kujiamini, kwa sababu yeye tayari manake kashazoea, kashapigwa mara nyingi, kwa hiyo kashazoea, itakuwa sio story. Si kumfunga Simba sio story. Labda tuongelee ni habari nyingine, lakini kumfunga Simba sio story. Ila yeye akitufunga jiji litazizima.
Jiji Manake hali itakuwa mbaya kwa Yanga.
litazizima. Vibaya sana, vibaya sana. Yaani tena sio kidogo yani unaweza ukashangaa tena yule kocha mwenyewe mabegi yake yakapelekewa Zanzibar kule kule.
Manake unataka kuniambia kwamba mkifunga Simba manake kibarua cha kocha wa Young Africans kinakuwa mashakani.
Alo, ndo ndivyo ilivyo yani manake ni moja kwa moja yani. Sababu tukiangalia timu ya Simba na jinsi tukiangalia timu yetu hatuoni sababu ya Simba kutoka. Kwa hiyo tukifungwa manake tumefungwa kwa uwezo wa kocha, uwezo wake utakuwa ni mdogo.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamikia kuvuka kwenda Zanzibar ni gharama kubwa, wakisema kwamba nauli ya boti ya kwenda na kurudi pamoja na malazi ya maana yake kulala kwenye hoteli pamoja na chakula, umesema kwamba ni gharama kubwa. Ndio maana wao walitamani sana mchezo upigwe Benjamin Mkapa, wakizungumzia mashabiki wanaotoka mikoani, maana yake kwao itakuwa ni gharama kubwa zaidi. Hilo jambo nalizungumziaje?
Mimi nikiwa kama mwenyewe mimi ni shabiki, kama shabiki mwenyewe nilipenda dabi ingechezwa kama kawaida hapo Benjamin Mkapa. Kwanza tungetoa fursa kwa watu wengi ambao manake wa mikoani wenye mapenzi na timu yao wangekuja hapo, uwanja ni mkubwa. Ukizungumzia na gharama ambazo za kwenda Zanzibar huko kuanzia hoteli, umeshaona usafiri, yani ni vitu vingi sana ambavyo manake havimfevi manake shabiki kama shabiki. Lakini sasa ukirudi katika upande mwingine tukija manake tunahitaji alama tatu. Alama tatu tuna vipi? Tumeona New Amani pale Zanzibar tunaenda kuzipata. Kwa hiyo hamna jinsi, manake mashabiki watusamee sana. Nadhani game zipo nyingi, tunaweza tukakutana tukakipiga tapo kwa Mkapa akapata burudani ya Yanga kama kawaida, ila kwa sasa tuna jambo letu, twende New Amani.
Kwa hiyo kwenda New Amani Complex ni kutafuta alama tatu na sio kutafuta fedha.
Hapana, kule ni alama tatu. Ingekuwa fedha nadhani manake tungebaki hapa hapa Benjamin Mkapa. Kule ni alama tatu muhimu. Hizo ni alama tatu ni muhimu. Unajua alama tatu za Simba ni muhimu.
Mtazipata.
Bila ubishi, mimi nakuhakikishia kabisa na risiti hii hapa tunza, ni kifurushi kilichoandaliwa, ni kifurushi kikubwa sana ni safari hii.
Na ndio maana hata wenyewe viongozi wao wameingia mchecheto. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kabisa, ni manake uhakika alama tatu tunazipata.
Mnazipata pataje bwana mzee wa kunyosha?
Si dimbani na timu bora, timu bora na timu bora na wachezaji bora. Nikiangalia Simba bado wao.